Kwa kukubali mwaliko wetu, na tumechagua kundi hili ambalo kwa kiasi kikubwa linajengwa na taasisi za kiraia kwa kutambua umuhimu wenu mkubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Mkurugenzi nadhani atakubaliana na mimi kwamba mapambano haya dhidi ya rushwa hayawezi kufanikiwa kama players muhimu kama nyinyi, kwa maana ya asasi za kiraia, hamtoshiriki kikamilifu. Kwa wao wenyewe tu kutumia utaalamu wao pengine isingekuwa rahisi, na pengine hayo mafanikio tuliyoyapata inawezekana hatujafika asilimia kubwa sana, asilimia 100, lakini pengine baada ya mkutano huu tunaweza kushajihishana zaidi tukafika mbali zaidi kama tuta play role kubwa zaidi kuliko ambayo mmeplay kwa sasa. Kwa hiyo nadhani mada zitakazoelezwa hapa, hotuba zitakazotolewa zinaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sasa asasi zetu za kiraia zikashiriki kikamilifu kuona namna gani tunawasaidia wenzetu wa ZAECA ku play role. Na of course ukizungumza hizi asasi za kiraia, mimi na count kwamba hakuna jambo ambalo asasi za kiraia hawasaidii au hawapaswi kusaidia, hakuna. Yaani mambo yote, tukizungumza kilimo, asasi za kiraia zina role kubwa. Ukizungumza ardhi, asasi za kiraia zina role kubwa. Ukizungumza rushwa, asasi za kiraia zina role kubwa. Ukizungumza maadili vile vile. Kwa hiyo kila pahala sisi kama asasi za kiraia tuna role kubwa, lakini pengine hatujatumia vizuri zaidi. Tumesaidia maeneo mengi, lakini hatujatumia uwezo wetu kwa kiasi cha juu kabisa. Kwa hiyo nadhani pengine fursa kama hizi za kukutana pamoja tunaweza kuhamasishana zaidi ili tutumie sasa ile capacity yetu, tutumie ujuzi wetu, tutumie uzoefu wetu katika kuiendeleza nchi. Moja ya jambo ambalo nimekuwa nikilizungumza mara kwa mara tunapokutana na asasi za kiraia ni ile kuwa proactive, kwa maana kwamba sasa walichokifanya wenzetu wa Tanzania Human Rights Defenders ni kitu kizuri, wamekuwa proactive, hawakusubiri sasa serikali iwaite, lakini wao sasa ndio wanaanza kuiita serikali. Jambo zuri kabisa la kupongezwa sana. Sasa na hii nafikiri asasi zetu nyingine na wengine watu tunafanya, lakini wengine tumejiconfine katika maeneo machache. Natambua taasisi nyingi zinafanya, kina Zafela, TAMWA, ZLSC, waandishi wa habari wanafanya, lakini sasa hebu tuwe proactive zaidi, tuangalie maeneo yepi sisi ndo tui approach serikali kuona kwamba bana, sisi tuna role ya kusaidia kupush ajenda mbalimbali muhimu za wananchi. Hebu sasa tui approach serikali, tushirikiane na serikali. Kwa kweli collectively tumekuwa na mwitikio mzuri, naweza kusema hivyo. Kila pahala ambapo tunaombwa tunakubali. Bwana Leopold ameeleza hapa, mahakama imeombwa, imeaccept, imeshirikiana vizuri. Watu wa DPP, nani wengine walikuwa? Mahakama, DPP, polisi. Hakuna pahala ambapo serikali imeombwa kushirikiana na asasi za kiraia ikakataa. Kwa kila pahala serikali imekuwa very supportive, na kwa hivyo hii ni ishara kwamba sasa taasisi zetu za kiraia ziwe proactive, ziapproach serikali, zisisubiri kuitwa kuona kwamba jambo fulani tulitengeneze vipi, lakini asasi zenyewe ziko chini huku zinakutana na watu, ziwe proactive, ziende kuiapproach serikali, tuone namna gani tunaweza kushirikiana kutatua hizo baadhi ya changamoto zilizopo kwa wananchi.